Amejenga hapa Meru. Hakuna stima ameunganisha. Hakuna project yoyote inaendelea. Sasa kesho anakuja ati mkutano ya maziwa kudanganya wakulima. Mtasikiza uongo? Mtasikiza uongo? Mimi nataka watu wa Meru wakuwe kama watu wa Embu. Yeye alikuja pale Embu, kanisa ya Catholic, akaanza kuongea uongo. Waembu wakamwambia hatutaki uo. Akija hapa Meru kesho akianza kudanganya wakulima, mmwambie hamtaki nini? Ni muongo si muongo? Sasa watu wangu wa Meru, mimi ni mtoto wenu. Mimi nataka tuungane na tusikubali Kasongo atugawanye. Kura ya watu ya Meru ikiwa peke yake haina maana. Ya Waembu ikiwa peke yake haina maana. Ya Wakikuyu ikiwa peke yake haina maana. Ile kura itatusaidia ni sisi Wakikuyu na Wameru na Waembu kushikana kama simiti. Tumekubaliana? Na huyu Kasongo njama yake ni kutugawanya kama vile Moi alifanya. Alikuwa anataka ati Wameru wakae kando, Waembu wakae kando, Wakikuyu wakae kando, ndio atukalie, atunyanyase vile Moi alitunyanyasa miaka 24. Mtakubali kugawanywa? Mtakubali? Nguvu yetu kama watu ya mlima ni umoja wetu. Lazima sisi watu ya mlima tukae tukiwa kitu kimoja, chini ya chama moja, chini ya kiongozi mmoja, ndio tuweze kutetea mambo yetu kwa serikali ambaye tunaunda. Tumekubaliana? Tumekubaliana. Na ninataka nitoe hakikisho nikiwa Meru. Mimi niko pale kama Rigathi Gachagua, napigania kiti cha urais. Iko makosa? Kalonzo ako pale anapigania, iko makosa? Matiang'i yako pale anapigania. Martha Karua ako pale na Eugene Wamalwa. Lakini nataka nitoe hakikisho, pale mwisho tutaketi tutoe mtu mmoja ya kupambana na Kasongo. Neguo andũ aitũ, neguo andũ aitũ, neguo. Vile mimi nitamwambia Wameru mtanifuata, mnaniamini? Na mimi wacha niseme, unajua huyu Kasongo nilikosana na yeye kwa sababu ya kuua Gen Z. Mimi nikamwambia Kasongo, mimi ni Mkristo, mimi ni bwana ya pasta, mimi siwezi kubaliana na wewe uue watoto. Akasema mimi ni kichwa ngumu. Mimi ni kichwa ngumu Kasongo, nitaongoza wa Kenya kupeleka wewe nyumbani. Nisukume Kasongo? Nimsukume? Nisukume? Nisukume Kasongo? Nisukume Kasongo? Wacha nikuambie Kasongo. Wacha Kasongo unisikiza leo. Mimi naongea hapa nikiwa mlimani. Wewe Kasongo, hii watu ya mlima ndio walifanya wewe ukakuwa rais wa Kenya. Umetuonesha madharau, umetuaibisha, umetuhangaisha kama watu ya mlima. Sisi watu ya mlima ndio tutaongoza wa Kenya kupeleka wewe nyumbani. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Ya mwisho, wewe Kasongo umetumia watoto wetu vibaya. Kwenu huko Rift Valley unapeleka barabara, kwa Raila unapeleka stima, kuko kwa watu yako unapeleka maendeleo. Hapa kwetu uko unachukua wajumbe wetu unawapatia maharagwe ya hivi watuletee, ndio tumbo zetu zigurume. Unatoa pesa unapatia Shadrack Mwiti apatie vijana watupe mawe. Mimi nikwambie wewe Kasongo, umetudharau ya kutosha kama watu ya Mlima Kenya. Umetuaibisha ya kutosha. Ati wewe kuliko utujengee barabara, kuliko utuletee maji, kuliko usaidia kina mama, ati unapatia watoto wetu pesa watupige alafu wakakunywe pombe. Huyu mtu ni wa madharau, si wa madharau? Mimi nauliza watu ya Ngobo, watu wangu wa Meru, munisaidie, tusaidiane, tufundishe huyu Kasongo adabu. Tutamfundisha adabu. Na tukifukuza Kasongo, wale vibaraka yake, wale wasaliti ya jamii yetu ya Meru, yule senator, wale wabunge, Kasongo akienda nyumbani watangulie. Wasaliti waende wasiende? Wasaliti wasiende, waende wasiende? Huyu senator wa Meru aende asiende?
Huyu mbunge hapa aende asiende? Huyu Kasongo aende asiende? Nĩguo andũ aitũ,